Kwa sababu unaona makundi kuna JFR kwa makundi, kuna ma P Square, kuna mani, kuna hata mawasafi ilikuwa ni magenge kubwa kabisa, wana Harmonize anaenda.
Yeah.
Yeah.
Unaanzaga ni undugu.
Yeah.
Mimi nakumbuka kama ukaribu Diamond alikuwa na Hugh Boy, kwa ni ukaribu mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Ila hauwezi ukaelewa mambo ya muziki ku break inatokeaga wapi.
Sana kabisa.
Sasa ikisha break hapo mara papo hapo unaona P Diddy amedema. Uko tayari na kwa hiyo.
Swali ngumu. No comment.
Haiwezekani bro. Itakuwa tu ajita.
No comment.
Huu ni no comment ila haiwezekani.
No, waende wakupige baby oe.
No comment.
Eh? Baby oil. Unaona P Diddy anakuja kabisa na begi. Unaona gari ndinga kali nyuma kwenye buti palijaa mafuta.
Amna, kaa anakuja kibiashara, biashara nyingine.
Si biashara. Biashara ya muziki. Kwa njo P Diddy na support watu kwa muziki. Na baba kuja P Diddy kwenye buti iko na full package ya baby oil.
Hiyo moja wapi, ngumu sana bro.
Ngumu sana hii.
Sasa mbona wengine wasanii ambao wamefanikiwa ni rahisi?
Wale si walifaa, ngoja, walifaa private.
Unaona kwenye sanaa una
Unasikia? Sasa wewe ukishauliza hapa.
Yeah.
Manake mko tayari ki private.
Hapo no comment kabisa.
Hamna. So hatari.
So, na kingine kitu cha mwisho nataka kuwauliza, kwa jua nini wasanii ambao unaona kama hivi mnaonekana magenge kabisa, ila majina kianza kukua mnaanza kufanana na mademu,
Tunaanza ku
kunyoa, kutoga pua, hii inatokea wapi?
inatokea na lifestyle ya mtu gisi mtu.
Unajua msanii wote anaanzaga ni gangster, lakini mwisho anabadili.
Si ndio? Inatokana na watu na
Na style ya mtu.
Wapenzi wa Nick Drip Show, leo ni other day other story. Ni miaka mingi kwa tunajaribu jaribu kupambana, tugerageza kukuza industry yetu ya muziki wetu. Nimeleta project mpya hivi, naanza na project na vijana wasiojulikana. Vijana wasiojulikana unawajua? Sogelea mic kijana.
Mm.
Sisi hapa ku Nick Drip Show tunaleta ni story tu.
Yeah.
Manake hapana story, tunafanya history.
Yeah.
Manake ni
Yeah.
sehemu ya kubless watu, bless vijana.
Mm. Yeah. Yeah.
Unajua pako kuna baadhi ya wasanii wengi walipitia wakina Lino Jote, si wameanzia hapa Tunapatia mic kitambo hapa, tulipitisha wa Lino G, tukawapitisha hapa wanani fulani wote tushawapitisha hapa.
Yeah.
Yaani hapa ndo fasi ya history. Akwambia akiona tu hiyo logo, naikumbuka hii.
Yeah. Mm.
Ndio hiyo history ndio ambayo tunafanya.
Yeah.
Sasa ndio inabidi sasa vijana mnaweza mkajitambulisha hapa kwenye Nick Drip Show, watu wafahamu. Akisha tuanze na history yetu. Hapana story, hapa hatufanyi story.
Mm.
Tunafanya nini?
Kujitambulisha.
Hapa tunatengeneza history.
Hii story.
Yeah.
Manake hiki kipindi inapasha kiwemo history yenu. Yaani kusema kuna kipindi. Yeah.
Kwa maarufu naitwa Bagalax.
Bagalax.
Yeah. Kwa jina la wazazi naitwa Rafael.
Rafael.
Yeah.
Bagalax.
Yeah.
Kisha kijana wangu hapa
So kwa majina mi naitwa Baby Sharo aka mtoto wa mtaa brand, bila kusahau Milenge Shop.
Baby Sharo.
Okay, ila kwa jina lililopewa na wazazi ni kama Merveille. Yeah, ndio hivyo.
Baba Sharo, Baby Sharo, Bagalax.
Baby Shark. Bagalax.
Hapo ndio kisi mnajitambulisha. Imekuwaje mnajikuta leo, tunajikuta leo tuko ni kundi
Yeah.
Yeah, tunatembea kama gang yani.
ni gangis.
Gang ya wanangu gang, tumo mule ndani watatu. Yeah, toka kitambo tulikuwa marafiki tu kawaida, unaona.
Ndio.
Tukakutana tu urafiki ukazidi. Sa bahati nzuri mmoja wetu akatokea kusafiri, God Breezy.
Ndio. Okay.
Hapo ikabidi tukapoteana kweli kabisa kitambo sana, ila nikaanza kuimba, nikajihusisha mambo ya kuingia kwenye industry ya muziki, nikaanza kuimba.
Ndio.
Sa kipindi hicho brother naye alikuwa kule Amerika, USA, naye alikuwa na
Ndio. Ndio. Kule kwa kina P Diddy.
Yeah.
ya kwa kina P Diddy. Sa kipindi alisikia kazi zangu, ikabidi akanitumia naye linki zake, nikasikia
Wewe kuna unasema kama before mlikuwa tu ni genge tu la msite mfuta bangi
ya la msite tu kada amna, tulikuwa tuna dance
Tulikuwa tuna dance.
kundi gani? Wapi?
Ilikuwa inatoa kundi kunatoa Bad Boys.
Bad Boys.
ya
Ilikuwa Bad Boys.
Bad Boys, Bad Boys mbona mimi naijua Bwenzi.
bui
Kundi kunatoa Bad Boys ilikuwa
Bad Boys wapi?
Kamenge
Kamenge, Unefu Msonga, ya Cibitoke, Witi pale
Okay. Msonga. Mko mnafanya repetition wapi?
kuseti
Useti.
Okay, aha. Mlikuwa
Na repetition tulikuwa tunafanya kwa huo Baby Sharo.
kona Baby Sharo.
Ya
Ndio mnafanya repetition.
yeah.
ndio tulikuwa tunafanya repetition na tulikuwa tuko watu tatu.
Mlikuwa mna nani muziki ya
Tulikuwa tuna
Mziki tuna
muziki gani?
dance ma contre de danse.
dance, hata ma concours de danse ku centre tulikuwa tunacheza ma
Muziki gani?
Spectacle ilikuwa yani ilikuwa ni kama ile bendi ile ya zamani sio ya kisasa hivi. Yani ilikuwa ni zile mastyle za zamani.
Mstari gani?
Ilikuwa ni zile style kama zile za kizamani, sio kama hizi style.
Ndio mlikuwa mnacheza mwe?
Ya.
ya, yani tulikuwa madansa tu.
Kama kusema style za kizamani ziko mingi, unajua pako muziki za utamaduni, pako na ingine miziki ya zamani zamani, Masaga plage, rori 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 rori.
Ilikuwa tu ile tu ya kuchana tu.
Tulikuwa tunachana zote, tukiingia raga tunashuka
Kama mkartier sio mcité.
Mna dance tu.
Tuna dance.
ya tuna dance
Sasa yani kabidi mwenza wetu mmoja akatutoka mwana wetu ndo God Bless.
Breezy.
ya
Akatutoka.
Yakaenda Marekani.
akaenda
Akaenda Marekani tukafahamu muda mrefu, yani atuongea tuwasiliane, kila mtu akakuwa busy na maisha yake ni
hatuonani sote tukapoteana kabisa.
Mlikuwa busy.
yani kila mtu kila mmoja yani akakuwa busy.
Na ndio mkafa mnatoa nyimbo inaitwa Busy.
Tutafika huko before. Sasa ikabidi mwanetu akatucheki.
Ndio.
Ndio tulikuwa tunawasiliana,
Akawa DM, kutana inbox.
tunaongea juu kipindi alifika kule akaanza yani vitu ya kuimba nini vitu kama hivyo. Akasema wanangu, mimi siwezi nikawasahau.
Ndio.
Tulitoka mbali, yani si sote tulitoka mbali kabisa.
Ndio.
Sasa chenye kiko hapo kuna kitu ambacho mimi nataka yani nipange kati ya mimi, yani kati ya mimi na wewe na mimi.
Ndio. Ndio.
Sasa ikabidi Blaza akaleta idea. Akasema mimi naimba style zote.
Ndio.
Style zote mimi naimba.
Okay.
Sasa mwanangu Eba Galaxy ndo mimi hapa.
Ndio.
Yani mambo ya kusema eti kuimba nini ni kama mimi nataka nikutie kwenye game, wewe unaimba.
Ndio.
Yani sio vitu vyako, lakini mimi nataka nikushikikishe unaimba.
Ndio. Ndio.
Akamwambia lakini Baby Sharo unajua kama ana kipaji cha kuimba. Akasema ndio Baby Sharo ana kipaji cha kuimba. Akamwambia mimi nataka niongee sana Baby Sharo, kisi tuko tunatembea watu tatu. Tuangalie sita tafaa kama kundi ndo Wanangu Gang.
Yeah.
Wanangu Gengi.
Gang, Wanangu Gang.
Kengi.
Ndio.
Ikabidi akaongea na Baby Sharo. Ikabidi akanambia mtafute Baby Sharo mkaongee, tukaongea naye, tukapanga mambo yetu nini. Baby Sharo akasema haina shida tu, yani tutatoa kitu tu, tuko familia sasa hii tushakuwa ni poa, tunaongea vizuri nini, hakuna ubaya wote. Kila kitu kitakuwa poa.
Ndio.
Ikabidi tukaingia studio, ndio tukatoa ngoma Bize.
Ndio. Ndio.
Ndio tukapanga ma idea moja moja nini hivyo vitu vikapita, vitu vikakuwa sawa.
Okay. Nataka kufahamu ni matatizo gani ambayo mlipitia hapo?
Matatizo.
Ndio, kwa sababu najua kila mwanamuziki pako mambo fulani anapitiaga.
Yeah.
Unaona hapo mtu anaweza kuona msanii na naweza kusema kama matatizo ambayo mko mnapitia, mnapita mnakutana ma challenge fulani.
Yeah.
Yeah.
Pako unaona kuna msanii mwenye unaona msanii ashakuwa ila haujui kunyuma kuna misumari fulani amekanyaga. Yeye unamuona tu ile ana shine.
Yeah.
Unaona? Pako na wengine wanapenda ma shortcut.
Yeah.
Unajua muziki unasikia kuna masiri nasikia kuna mambo ya kipididi pididi, ukipita upididi mambo anakuwa sijui kama nataka kufahamu challenge ambazo mko mnapitia kwa sasa. Unaona mko mnajitafuta, mko na kipaji, mnafahamu muziki ila mnajitafutisha.
Yeah.
Nataka kujua challenge ambazo mko mnapitia, mko mnapitia pale.
Unaona ugumu lazima uwe.
Maana kila kitu mwanzo ni kigumu sana.
Ndio.
Yeah, na kama tulijitoa kuingia kwenye industry ya muziki, yani ina maana changamoto zote zitakutana nazo inabidi tupambane nazo hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Juu wengi unaona hapa hii nchi yetu, ukianza tu mambo ya muziki wanakuona sasa vile vayu yani hauelewi.
Ndio. Ndio.
Ila ukiangalia muziki inatajirisha wengi, na kusema sasa ufikie malengo ni kazi, juu muziki bila pesa utoboe.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa sana sana ukiangalia na zile changamoto unakutana njia kwanza unaingia kwanza studio kusema mkutanani na producer, una ile mwanzo akingali anakuongoza, unaona sasa vile ni vigumu sana.
Na producer. Ndio.
Yeah.
Okay, Kichana changamoto ambayo unaona hii kumbe ilikuwa ni kwa nini ulitokea kwanza before ya kusema kutoka kwa dance pako manyimbo ulikuwa msharekodi?
Amna.
How we busy ambao mlifanya ndo nyimbo ya kwanza mama?
Hii ngoma yani ni kama idea ilikuwa ilikuja nyuma.
Ndio.
Lakini before kisi tuliongea kama gisi yani tuliachanaga moja moja akakuwa busy na life maisha.
Ndio.
Sababu Sharo lakini alikuwa anajishughulisha na vitu ya kusema kuimba.
Ndio.
Yani ni kama ndio ilikuwa kama big deal yake. Yani yeye ndio alifocus sana vitu kama hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nikafanya focus na issue zangu tu zingine zingine tu za mtaa, makazi nini.
Makazi.
Lakini nikaachana na yani nikaachana na yale mambo ya kizamani.
Ndio.
Sasa huyu mwetu ndo kabaki kwenye game anaimba vitu kama hivyo. Sasa mwenzangu naye ikabidi afike Marekani naye akaanza kuwa anaimba.
Ndio.
Ndo akafanya leta ile connection akasema nataka tufanye kitu kama gisi zamani tulikuwa tulivyo, tulikuwa tutatu.
Ndio.
Lakini mwenetu Bagalax akuwa naimba, lakini sisi tuko tunaimba, tutaka naye tumutie kwenye game.
Kwenye game.
Kwenye au ulikuwa uimbi?
Mimi kwa simu.
Wewe yako tu ni kudance tu.
Mimi kwa ni kudance, lakini sikuwa najishughulisha na vitu ya kusema kuimba.
Ma nani zote hizi hizi masalsa.
Ilikuwa ni kizamani.
Pako yuki ni kama wewe kuwa na demu.
Ilikuwa kizamani.
Demu akanambia naenda kufaa salsa. Hapana tu salsa bro. Pako hii ingine inaitagaje?
Kizomba.
Kizomba.
Ile kaka ile pale ya kizo. Na ile yote tunapiga
Kizomba.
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 Kila kitu ni mazoezi tu.
Mazoezi.
Na kizomba una nani?
Si kila kitu ni mazoezi.
Sasa hivi demu wako kumkutaka iza kizomba unachukuliaje? Kama akukufahamisha.
Juu kama unajua kama uliwahi kuwa dancer. Kuna vitu vimoja vimoja huwezi ukasahau hata ukiona mwenza wako iko anacheza kama mtu wako, yani manzi yako.
Nasema manzi yako iko kizomba.
Manzi yako. Sasa yani ukiona kama ana style kama ile itabidi muige.
Akimu kizomba unaijua?
Akizomba.
Eh? Hivi uone demu yako iko anacheza na ule mshikaji akacheza kizomba ule. Ule ni muhuni ule. Ule ni muhuni P Diddy kabisa ule. Sasa hivi uone demu wako ikanyeza kizomba na P Diddy ule. Wewe si dancer. Wewe si ni dancer kabisa. Unafahamu dance na kizomba unaifahamu vizuri. Hivi uone P Diddy kanaweza na demu wako kizomba utachukuliaje?
Natoka nje tu.
Maana imeisha, inakuwa imeisha.
Imeisha hiyo. Ndio nakwambia swali imeisha.
Yaani anakuwa asha kuingiza cha kiki. Sasa unajua hii mambo ya mziki.
Yeah.
Mambo ya mziki, entertainment inakuwa pako vitu vingi unapasha kupambana nazo. Sasa pako cha uwezo, unaona. Na kutoka uwezo pako na mashortcut zinakuaga. Na unajua mashortcut mingi zinakuaga ziko na mkataba.
Yeah.
Unaona? Maybe nyinyi mko na ndugu yenu, maybe yuko Marekani, sijui kana kutana naye studio anamaliza, unaona?
Yeah. Yeah.
Hivi ikifika wakati unaona hivi mshajidrop kwenye mziki, mshaingia ndani.
Yeah.
Unaona mziki unaona watu wamechukulia vizuri, kuna panda vizuri, mkono kufanya nyimbo unapiga views maelfu ngapi, wengine hawaanzi hivyo.
Yeah.
Na ingali audio sio hata video. Unaona inakuwa kama watu wamechukua vizuri. Ikibidi kama ana uwezo na maana gisi mnajifili nyinyi hapo. Mnasema mko tayari mnaweza mtaendelea kufanya muziki na
Juu sababu kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
Ndio. Na kina
Na ukishajishughulisha na kitu kinaitwa pambana, inabidi upambane ufike mpaka kwenye uwezo wako Unaishia. Unaona? Sababu mwanzo ni vigumu. Mwanzo ni vigumu. Mwanzo ukaanza
Ndio.
ukafika tu kati.
Ndio.
Kuna watu ambao hawakosagi, yani tuweza tukasema kama ule uchawi au wachawi hawakosagi wakuja kusababisha kukata nini ile nguvu ya kupambana na ufike yani ile sehemu ambayo unataka ufike.
Ndio. Ile nguvu. Ndio.
Ndio maana ukiendekeza vitu kama vile au ukatoboa. Ndio maana umoja ni nguvu, unaweza ukapambana hadi uwezo wako unaishia.
So, kwa sababu nasikia wewe ni kama wewe mziki uliuingia ni kama walikulazimisha.
Ni kama yani before brasa aliniingiza.
Ni kama walikulazimisha, unaona.
Yani blaza kama mimi aliniingiza kwenye game.
Na mwa hii game kuna wasanii wengi ambao wanakujaga kama havikuwa vya kwao.
Yeah.
Maybe unachili na genge atufanye mziki. Pako wasanii wengi hapo walikuwa, ila bahati wakapewa nafasi. Unakutana mziki, yeye mwenyewe anakuambia mimi mziki ilikuwa sio yangu, nimeenda tu kurekodi tu nikasikia watu. So unakutana sasa watu wa hivyo, hata mtu apatie nafasi hakuna mafanikio fulani kwenye industry ambao anatuletea. Unaona, unakutana ni mtu ameingia vitu venye sio vyake na inakuwa ni vigumu kupata matunda kupitia huyo mtu.
Sio, yeah.
Sasa watu wa trust aje kama nyinyi unasikia ni kama aventure ambao mmeingia emo, unaona? Nataka kufahamu ili watu wa trust waseme acha hivi au wa vijana tusapoti kazi zao, maybe pako kitu fulani watabadilisha kwenye hili game.
Yeah, unaona gisi tunatumika.
Ndio.
Unaona hapo before mimi ni mtu nilikuwa naimba na ngoma yangu moja kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Mia More.
Ndio.
So, yeah, mi nilikuwaga napenda kuimba toka zamani.
Mi amor. Ndio.
Okay, kupenda kuimba mpaka gisi nikaingia nikaanza kuimba mziki. So kikubwa tu ni mashabiki zetu kutusapoti.
Yeah.
Unaona bila wao sisi hatuwezi tukasonga mbele.
Yeah.
Ndio.
Unaona? Ya japokuwa kuna mmoja atakwambia mnaweza, mtu mwana kusifu kila siku, unaona? Inamaanisha sio kusema akupendi.
Ndio.
Lakini kitu che kinatumaga mtu anaongeza bidii ni pale kuna unasikia mtu anakudis.
Yeah.
Unaona? Oya hapa mlifaa vibaya nini mambo kama hayo. Sasa inabidi sasa tunaongeza bidii.
Yeah.
Ule mwalisema tukuweza ili tuweze. Na kama tumeingia kwenye gang kweli tumejipanga kusema tuanze muziki na God ata bless tu.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Juu sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameahidi.
Ndio.
Amesema wanangu mimi nakuja kama kile kipindi before tulikuwa tuko wote, mimi siwezi nikawatupa mwe, ni wana wangu.
Ndio.
Ndio maana pale tunaanza tukasema yani thanks sana, yani ni mtu ambaye siwezi, yani sijui niseme aje.
Ndio.
Sababu yeye ndo anza kuwa yeye ndo ni kama msimamizi mkuu. Yani kwa kila kitu tunasema kama ni God bless.
Ndio.
Ya, ndio maana tunasema yani ni kama tunaweza tukaongea tunasema mwenetu aweza kufanya akatutupilia juu anajua yeye mwenyewe anajua na ni vitu gani tushaga ongea hii na yeye.
Naweza kutupilia. Manake hivi mko tayari kupambana kutia
Ya.
Yeah, tuko tayari na project nyingi sana.
kuongeza matafari kwenye
Sana.
Yaani bomb juu ya bomb.
bomb ya bomb. Safi sana, mimi nafikiri watu ambao wako wanatufuata wanaweza wakawapa support. Mko na ma-account za kama nimeona hata nyimbo yenu iko kuna nini, iko kwa platform tofauti, kwa sababu kipindi nimeipost mimi nimeona iko na nani, iko wali mute ku nani, manake mko na copyright, maana nimeona kabisa nani hiyo kwenye wafahamu inasaidia nini muziki, kutia muziki kwa hizo ma platform tofauti?
Ya, Spotify.
Yaani kuposti kwa mitandao tofauti
Ndio.
Pale ma Spotify, ma Boomplay pale.
Mabom player mawapi inasaidia nini mwanamuziki?
inasaidia juu unaona sio kila mtu anapendaga kuingia YouTube.
Ndio.
Na kuna mtu anaweza kuwa anapenda asikie muziki.
Boomplay, Spotify.
Boomplay unakutana saa moja inatokana na kazi mondani, tuseme sasa vile yuko ana drive gari.
Ndio. Na drive. Ndio.
Sasa
Anataka tu alize tu kwa Boomplay.
yeah.
Sasa unajua hii mambo ya makundi makundi, kama hapa ndiko tafaa kibiko nasikia kama nyimbo za wakina DJ Fernando na fulana nani, wote unakutana ni Wandwigi, ila mwisho wa siku na gang.
Kuna cha.
Mlijipangaje? Ndio nilikuwa na nani, unajua leo mngali mwanzo, Sa matunda tapatikana kwa sababu hata hizo ma platform zote zinaingiza pesa.
Yeah. Yeah.
Sijui mlijiandaa vipi kipato mkinani bado mapema unajua vitu mmoja mna hivi ni kwa mnaelewana pangani mapema kwa sababu muziki kwenye kuna unaelekea ni vingine. Panakuwa kama uchawi, panakuwa kama nini, sijui tu na siaga sana wasanii wanalalamika, oh wameniroga hapa. Na sasa kufahamu sasa nyinyi kipindi cha mapato.
Yeah.
Sasa mnaanza kuvuna.
Kupata yani miela.
Mnaanza kukula jasho yenu.
Unaona tuko kama gang na japokuwa tunatumika pamoja, ila kuna zile contract fulani tulikuwa tunaongea tukapatana kivile.
Mlijipangaje? Maana pako kiviki kisi mlipanga nyinyi wenyewe.
Ya gesi tulipanga juu kuna muda unaweza kuona nikatoa kazi yangu peke yangu, na kuna muda akaposti kazi yake peke yake kwenye channel yake, na kuna muda God Breeze naye akaposti yake, na kuna muda tunakuja tuna ngoma ya kundi, unaona.
Ndio. Ndio. Kama kundi. Yaani G-unit kama G-unit fulani hivi.
Yeah.
Ishafika mkachangia demu. Nyinyi si familia.
Hapana. Hapana.
Unajua nini?
Hapana
Mosi
Haijawahi.
kabisa.
genge.
Haijawahi tokea.
Hapana, haijawahi tatokea. Na sidhani kama inaweza ikatokea wallahi.
Unajua nini? Na ni genge. Mosi genge si ni damu moja.
Hapana.
Nasikia mwaleta utata katikati ya Fernando ni demo.
Ni demu ndugu yangu. Ujuaji, vile ujuaji kwa mimi demu wangu ni mtamu.
Mambo ya P Diddy.
Unajua mama PD. Sasa hivi ikibidi support ya Breezy inakatika, afu panakuja P Diddy fulani ananiambia ana kijana mimi ni wa P Diddy ni wa support. Nimeona hapa kuna wasanii wanaandika, oh wametaka kutu P Diddy kisha naona nikakwepa. Sasa hivi pakija P Diddy wakitaka kuwa P Diddy. Ngoja si mziki mnaojebea, sema sisi. Unajua kila kitu ni unafanyaga sacrifice.
Yeah.
Hivi kusema mwe pakuje P Diddy asema mimi ni P Diddy, mimi nataka ni wa support.
Kwa zaidi ya Breezy.
Yeah, si Breezy inaweza bika break. Kwa sababu unaona makundi kuna JFR kwa makundi, kuna ma P Square, kuna mani, kuna hata mawasafi ilikuwa ni magenge kubwa kabisa wana Harmonize anaenda.
Yeah. Yeah.
Unaanzaga ni undugu.
Yeah.
Mimi nakumbuka kama ukaribu Diamond alikuwa na Q-Boy, kwa ni ukaribu mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Ila hauwezi ukaelewa mambo ya muziki ku break inatokeaga wapi.
Sana kabisa.
Sasa ikisha break hapo mara papo hapo una P Diddy amedema. Mko tayari na kwa hiyo.
Swali ngumu. No comment.
Haiwezekani bro. Itakuwa tu ajita.
No comment.
Huu ni no comment ila haiwezekani.
No, waende wakupige baby oe.
No comment.
Baby oil. Unaona P Diddy anakuja kabisa na begi. Unaona gari ndinga kali nyuma kwenye buti palijaa mafuta.
Amna, kaka anakuja kibiashara, biashara nyingine.
Si biashara. Biashara ya muziki. Kwa ndio P Diddy na support watu kwa muziki. Na baba kuja P Diddy kwenye buti iko na full package ya baby oil.
Hiyo moja wapi, ngumu sana bro.
Ngumu sana hiyo.
Sasa mbona wengine wasanii ambao wamefanikiwa ni rahisi?
Hapo.
Wale si walifaa, ngoja, walifaa perfect.
Unaona kwenye sanaa una
Unasikia? Sasa wewe ukishauliza hapa.
Yeah.
Manake mko tayari ki private.
Hamna.
Hapo no comment kabisa.
So hatari.
So, na kingine kitu cha mwisho nataka kuwauliza, kwa jua ni wasanii ambao unaona kama hivi mnaonekana magenge kabisa. Ila majina kianza kukua mnaanza kufanana na mademu.
Tunaanza ku
Kunyoa, kutoga pua. Hii inatokea wapi?
Ile
inatokea na lifestyle ya mtu gisi mtu.
Unajua msanii wote anaanzaga ni gangster lakini mwisho anabadili.
Sinjo, inatokana na watu wanamzunguka.
kuna style ya mtu.
Hivi sitawaona nyinyi na nyinyi siku kidogo mshaanza kujipaka kama ni makarolaiti na mapua mmetoboa.
Yani tunaweza tukasema kila mtu anakuwa na style yake na mtu kwa gisi anaishi na gisi aliumbiwa, yani sijui.
Ndio.
Juu kuna mtu anaanza kuwa na msimamo wake, anasema kwa ule msimamo wake hata upate mafanikio, hata yani hata uwe aje, yani kimaendeleo unakuta unabaki na ule msimamo wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana watu wanazidiana, watu wako tofauti.
Ndio.
Labda sijui sababu wewe bana, kwangu mimi sidhani kabisa, kweli kabisa, na mbele ya Mungu siwezi.
Hawezi. Hawezi kapididi. Hawezi ukarani ukatoboa pua ka.
Kwa Toga pua, Labda kulisikio, lakini kwenye pua.
Toga pua.
Unaona hayo mambo tungekuwaga tunapenda kuyafanya.
Sona kijana ashaanza kutia na black
Mableach, anapaka mableach.
Mableach.
Aish kawaida. Sunya mwezi.
Nyamwezi.
Nyama unyama nini?
Oh, nyama. Yo nyamwezi watakupididi.
Amna.
Unajua mara mingi kama mtu anaongea na wasanii inabidi mtu afanye check sound. Inabidi mtu awasikilize.
Yeah.
Mnaimbaji. Hivi watu wataambia sawa ni wasanii vipi? Unajua kuna wengine watu wanaweza kaangalia kipindi ile wasiendi YouTube kusikiliza muziki.
Yeah.
Inabidi wasikie vocal. Na tukasikie mnaimbaje sasa? Ili kama kuna unajua njia za muziki haiwagi moja.
Yeah.
Unajua kuna sehemu fulani mnaweza mkafika hata na Breezy na akaishiwa. Akaona akasema uwezo wangu unakuwa ni mdogo.
Yeah.
Ila kuna wengine mtu anaweza akasikiliza sema wa vijana wana kipaji.
Yeah.
Kama inabidi sasa mtu awasikie kidogo ni kama sekonda ngapi ngapi tu kisha tunamaliza kipindi. Tunaanzia wapi, kushoto kulia?
Sasa tunaimba hiyo busy au aje?
Hapana tu yoyote tu, si mpaka unaimba tu nyimbo yoyote.
Hata ikiwa ya mtu fresh.
Hakuna, ni mtu tu akusikilize. Unajua pako mashindishana na kuaga maprimuzike mawapi. Hawaibangi nyimbo zao. Wanawasikilizaga tu. Ikiwa unaweza kaimba mistari yako wahuni wakaibuka nayo. Kama ule pale ni msanii, Jage ni banda. Hapa maski, hapa pale au tu ni wasanii wako hapo. Huu ni msanii hapo P Diddy. Anaweza kaenda kumbia mistari yako, kama utaimba busy ambayo ushatoa ni fresh. Kama utaimba nyingine tu unasema yeye naufia mistari yangu hapa. Hau nipe tu.
So acha tu ningeimba nyimbo ishatoka.
Hakuna tatizo.
So mimi nakupenda, mimi na wewe ni forever mpaka mwisho wa kiyama. Kufana kuzikana tuko wote. Kufana kuzikana tuko wote. Ndio twende kwa baba na mama wakuone, tukavishane vipete, wenye roho mbaya iwaume. Tupendane, inaowachoma iwachome. Tushafunga pingu za maisha. My baby I love you. Tupendane, inaowachoma iwachome.
Wachome.
Tushafunga pingu za maisha. My baby I love you. Mi amore, mi amore, mi amore, mi amore, baby mi amore.
Safi sana.
Nimemaliza.
Ushasikia kabisa napenda kuimbia madem sana. Kijana, nawe nipe vocal hapo. Mimi leo ndo Dr. Dre. Mimi ni Swizz Beatz. Ku story ya kuleta ya unania sketi mwendo ameenda na Swiss, leo niko Swizz Beatz. Nitawalinda. Kijana nawe nikusikilize hapo kidogo.
Nimelewa, zimenipanda.
Unasikia muhuni? Huyu ni Miamore afu amelewa.
Sasa kila mtu ana sugi yake.
Yaani shilingi yako ni ya madeo sasa ya pombe. Okay, nimelewa zimenipanda kisha zikafanyaje?
Nimekaa sina cha kusema, natingisha kichwa, nachokiona tu ni mapicha picha, nimelewa, zimekolea.
Nimelewa. Zimekolea.
Nimekaa sina cha kusema, natingisha kichwa, nachokiona tu ni mapicha picha. Yule ni nani? Na huu jina lake nani? Yule demu wake nani?
Demu wa Sharo.
Ao mtu wake nani?
Aha.
Zimenipanda mi. Zimenipanda mi.
Panda mi.
Alo.
Alo, alo.
Aha.
Simu inaita na sitaki kuitika.
Alo.
Alo. Simu inaita na sitaki kuitika.
Halo.
Alo. Tuko busy. Tuko busy.
Tuko
Sasa hiyo ngoja kwanza. Hii ngoma yenu. Mlichua kama ni nyimbo ya nani? Msanii gani anaimba hivyo?
Amna.
Nyimbo gani ya Mtanzania?
Bia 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 pombe nyingi wo wo wo.
Unasema pombe. Hakim, hii ni nyimbo ya nani?
Hiyo nyimbo ukisikia unasikia walisio wa chini kabisa.
Amna.
Hamuna.
Wanaimbaje?
Hiyo ni style yetu tulikuja nayo wallahi.
Lavalava tena na ngoma hivyo hivyo.
Ah, pako halo.
Halo.
Halo, tru halo.
Ah.
Lavalava.
Yaani
Kwa maana sana bozi ni Lavalava hiyo.
amna. Yaani juu mnasikia tu alo alo eh?
Si ndio umesikia tu hiyo alo. Lakini ni ya kwetu tu na stuli nayo.
Ni ya kwenu?
Yeah.
Sawa, ndio hivyo. Mkipindi ambacho nimefanya na Kireko Yeye alisema hivi, afadhali tuna kopi ila tunafanya vyetu. Si ndio kisa aliniambia? Kama akuona nani, wewe tuifaa kipingo tunaongea kwa masava ya nani ya Diamond pamoja na Jove Bia za Tobi.
Yes.
Hapo hapo akitoa hiyo na wewe toa ile ile. Ile hapo hakuna kwa watatupita. Manake tutakuwa tuko nao bega kwa bega.
Yeah.
Akitoa alo, simu zimepanda, alo, na unapiga hiyo hiyo. Kwa hivyo mtu atasikiliza, atasikiliza ya kwako na nyuma mambo atakasa, kwa sababu mlipiga mapiano.
Yeah.
Mapiano ni style ya watu. Style ya wa South.
Yeah. Yeah, sawa.
Ndio kuja na mapiano, ila ndio hivyo ndio muziki wenye upo. Maybe tukishakuza muziki wetu tutabuni na si muziki wetu. Nilikuwa na ndugu zangu hapa.
Yeah.
Kama mnaweza mkaenda kuangalia nyimbo yao. Inaitwa ni Bize.
Yeah.
Niwaoneshe kidogo. Kwa na masimu nyingi watu wananiita ita. Nyimbo inaitwa ni Bize. Kwa sasa iko na views ngapi? Ngoja niangalie. Sinakuwa na message nyingi. Nani vitu gani hivi? Mbona sioni hata wapi? Inaitwa ni wanaweza wakaicheck. Kwa nini kwanza Guardian alipost?
Atia kwenye akaunti yake.
Twende kuitia kwa account yenu.
Hatujawa na account ya gang.
Ah, okay.
Yeah.
Ni kama tunaanza
Na ukiangalia yeye ndio alileta idea, ni kama yeye ndio alitufeature.
Okay, good. Sawa. Ni nyimbo inaitwa ni wako na nyimbo inaitwa ni Bize. Unaona hiki kisikutana iko hivi. Ni Bize. Iko kwa account ya God Breezy, Bagalax, Baby Sharo, Busy Official Audio Visualize. Nyimbo hivi inafika ku views 6200. Ni sawa kwa audio yenye nani. Kisha msupport
Waingie kwenye YouTube wakache audio ni Motsa
audio nani alifanya? Ndiye.
Tulitengeza kuiteka
Teka.
Iteka na nani?
na mota.
Motsa.
Mo safi. So mi nawapenda sana, mimi ni Simbizi wa Sema Vumbani, ndamsupport muziki wa nyumbani, muziki wetu musapoti, mwapatie support ya kutosha ya kufata. Hasta la vista.